Yako inakubali kujitoa kwa Mungu, na ni gharama, sio nyepesi kama unavyofikiria. Kumtumikia Mungu ni gharama. Saa nyingine mwili unakataa, roho inataka. Ukija ukiangalia hata mateso ya Yesu msalabani, kilichoshurubiwa sana, kilichoteseka sana ilikuwa ni mwili. Mwili ndio uliochapwa bakora nyingi, mwili ndio uliopigiliwa misumari, mwili ndio ambao uliteseka mpaka akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini bado alikinywea. Sikiliza nikuambie, huu mwili wa nje unaouona ukichakaa sana usiogope. Nakwambia hivi, huu mwili ukiuona unachakaa sana usiogope, lakini utu wa ndani ni mpya kuliko mwili wa nje. Watakapokuona wakasema haufai, waambie ni sawa, sifai. Yawezekani sifai nje, kwa sababu unachokiona wewe ni hauzini. Hauoni kilichopo ndani yangu, haujaona thamani ambayo nimeibeba ndani yangu. Nimeibeba thamani ya Yesu Kristo, nimeubeba mwili mpya ndani yangu. Roho yangu ndio itakayofanikiwa kwa kumuona Bwana. Mshangilie Yesu. Kuna mtu unaweza ukamwona amechakaa kabisa, amechakaa kabisa, lakini amechakaa housing. Hili tu libodi limechakaa, lakini ndani ni mpya kuliko wewe. Wako Waswahili wanakuambia usione uchokavu wa bodi, usione uchakavu wa gari kwa nje, injini ni mpya. Shangilie Yesu. Ndivyo ambavyo inakuwa katika mahubiri ya leo. Ukimwona mtu mwingine amechakaa kwa nje, hajaenda saluni, hajavaa vizuri, hajali kitu chochote kuhusu mwili, tafuta ndani yake kuna nini. Huyo amemjua Yesu. Huyo ana thamani ya kumjua Yesu. Yawezekana unamuona amechakaa kwa sababu hana fedha. Yawezekana unamuona amechakaa kwa sababu hana gari nzuri, hana simu nzuri, hana mume tu kabisa, lakini alichokibeba ndani yake ni tofauti na jinsi wewe ulivyopendeza nje. Haleluya. Yawezekana nje kweli umependeza, lakini je, uko ndani umebeba nini? Waswahili wengine wakaenda bado wakasema, saa nyingine kichwa kisicho akili ni mzigo kwa mwili. Kichwa kisicho akili ni mzigo kwa mwili. Kupendeza kwako kama roho yako haipendezi mbele za Mungu, tayari huo mwili hauna thamani. Hauwezi kusimama mbele ya mtu, hauwezi kusimama mbele ya Mungu, hauwezi kutoa maneno yenye ladha kwenye familia, huwezi kuongea maneno yenye ladha kwa mume wala kwa watoto, kwa sababu roho yako haimpendezi Mungu, kwa sababu huyafanyi yale yanayompendeza Mungu. Kila kitu utakachokifanya wewe kitakuwa ni kitu ambacho kina baraka mbele za Mungu, kwa sababu roho yako haijakubali kwamba ndio yenye safari ya kwenda mbinguni. Kilicho na safari ni roho, na wakati roho inakwenda haibebi mabegi. Uliwahi kumwona marehemu amezikwa na mabegi? Nyumba, simu nzuri? Huwa anazikwa, niwaibie siri, anachaguliwa nguo. Wala sio wewe unachagua kwamba nikifa nivalisheni kile kitenge cha wax. Sio wewe unachagua. Watakuja marafiki na ndugu, watasema hii hapa ndio inamfaa. Ni kitambaa cheupe tu chenye mita 2 mpaka 3 ambacho watakusokota, watakufukia tani 7 za udongo. Mwili safari yake imeishia pale. Je, uko tayari kwa safari ya roho kwenda mbinguni? Unaiandaje safari yako? Umejitengenezaje wewe na Mungu? Umefanya maisha gani mazuri ya kusema hata kama parapanda ikilia leo nitamlaki Bwana mawinguni? Kumbuka nikwambie, waliofukiwa Kariakoo na ghorofa hawakuwa watenda dhambi sana. Ni wakati ulifika wa mwili kumaliza safari yake. Wazungu wanasema expiring date ilikuwa imefika. Ndivyo ilivyo hata kwa mwanadamu, kuexpire kupo. TFDA wakienda kupima dawa zako wakakwambia zime expire, na wewe mwenyewe una expire mbele za Mungu. Ijapo haujui tarehe yako ya kuexpire ni lini, ijapo haujui tarehe yako na mwaka ambao unapaswa kuexpire, umejiandaaje ili ikifika expiring date umuone Mungu katika uso wake? Hello. Umejiandaaje? Ikifika expiring date watakusindikiza watu wakilia sana, Lakini wengine wataangalia uliacha nini. Wengine wataangalia akaunti yako benki ina shilingi ngapi. Wengine watasema marehemu alikuwa anaringa. Marehemu alikuwa haringi. Housing ndio ilikuwa inaringa. Na kama ilikuwa imemshika Yesu sawa sawa, alafu housing ikaringa, basi elewa mbinguni ataringa zaidi alivyokuwa kiringa duniani, kwa sababu hatakuwa na mwili wa kumsumbua, hatakuwa na mwili wenye majuto, hatakuwa na mwili unaomtesa kwenda Uturuki. Atakuwa na mwili mpya ambao amepewa, atakuwa na Roho Mtakatifu ambaye atamshangilia Yesu katika uzima wa milele. Tunazungumzia habari ya vita vya mwili na roho. Lile nalolipenda silitendi, nisilolipenda ndilo nalitenda. Haupendi kuwa msengenyaji, lakini ndicho unachokifanya. Haupendi kuwa muhuni, lakini ndicho unachokifanya. Kwa nini unakifanya? Hujaiandaa roho yako. Mwili wako haujasema na roho kwamba roho, tukae chini tukubaliane. Iite kabisa roho yako. Kaa kwenye kiti, ikiwezekana kunja hata nne. Iulize roho, umekubaliana na mwili kwamba sasa kama ni dhambi tuwe dhambini wote, tusilaumiane baadaye kwamba roho wewe ndio ulinituma, kwamba roho wewe, tukubaliane. Kaa chini na roho yako, muingie mkataba kwamba Bwana, roho nisikilize, mimi ni mwili, sawa nitabaki, lakini hakikisha unanipeleka katika njia njema. Roho na wewe kwambie, nikikuamsha basi hakika unaamka. Nikikwambia twende kanisani unakwenda kanisani. Nikikwambia sikiliza neno la Mungu unasikiliza neno la Mungu. Nikikwambia mshangilie Yesu basi unamshangilia Yesu, kwa sababu hayo ni matunda ya roho kuyatoa nje kwenye mwili. Haleluya. Haleluya. Yuko mwimbaji mmoja aliwahi kuimba akasema, mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, utaleta aibu. Sasa tumeingia kwenye aibu ya mwili. Tupo kwenye aibu ya mwili. Kwa sababu kinachotusumbua ni mwili na sio roho tena. Ukienda kwenye kioo ukijiangalia, hauangalii roho, unauangalia mwili. Mwili unauambia nimependeza. Unageuka tena, unageuka tena. Unaangalia uumbaji wa Mungu ambao uliwekwa na roho ndio ukawa mwili unaotembea, lakini huangalii roho iliyoko ndani kama inatembea sawa na mwili, kama inaongozwa na mwili. Haleluya. Tunaangalia kioo, paka poda kidogo unaangalia. Unavaa nguo unakuja kanisani unajiangalia. Na kweli umependeza. Mwambie jirani yako umependeza. Mwambie umependeza. Muulize, je, roho yako imependeza? Amekwambia imependeza. Ni siri yake mwenyewe. Ni siri ya roho mwenyewe. Ni siri ya roho mwenyewe. Mwili ukikusumbua, matokeo ya usumbufu wa mwili ni aibu. Kwa nini ni aibu? Kwa sababu mwili unapokusumbua, mwili umeumbwa katika kutumika dhambini zaidi. Mwili hauwezi ukakuambia kitu pasipo roho kusema nje. Mwili utakupa aibu pale ambapo hujaikanseli roho yako na kuiambia kwamba roho, mimi nipo kwa kusudi la Mungu, kwamba roho sawa upo ndani ya huu mwili, mimi ndio mwenye mwili. Yaani roho ndio mwenye mwili, roho ndio mmiliki wa hiyo housing ulioibeba. Ukiona unasumbuka sana na mwili, kaa chini uiulize roho, hichi kinachonisumbua kimeubeba ufalme wa Mungu? Je, kinachonisumbua kina kusudi la Mungu? Mwili unakutuma kwenda kutembea na mume wa mtu. Mwili unakutuma kwenda kutembea na mke wa mtu. Na bila shaka, kwa sababu vita ni kubwa, unanyenyuka kabisa, unakwenda kuyafanya yale yasiyopendeza kwa sababu mwili umekuambia unataka. Kumbuka nikwambie mwana wa Mungu, kazi ya mwili inaishia duniani. Mwili wako hauendi mbinguni. Hata kama utakuwa umetoboa masikio mara 7, mwili hauendi mbinguni. Hata kama utakuwa umesuka nywele ndefu mpaka chini, mwili wako hauendi mbinguni. Hata kama utakuwa umevaa viatu virefu, mwili wako hauendi mbinguni. Kinachokwenda mbinguni ni roho peke yake. Sijawahi kusikia wala kuona roho imeenda kwa fundi kupima nguo. Wangapi walishapeleka roho kwa fundi kupima nguo? Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia roho imeenda kwa fundi viatu kupima kiatu.
Sijawahi kusikia roho imeenda saluni. Kinachotusumbua nje ni muonekano. Watu wakuone umependeza, kweli umependeza. Watu wakuone ni mrembo, kweli ni mrembo. Watu wakuone ni handsome, kweli ni handsome. Watu wakuone wewe ni kijana ambaye ni mtanashati, kweli ni mtanashati. Je, roho yako ipo tayari kwa ajili ya safari ya mbinguni? Je, roho yako ni tanashati kama unavyoonekana nje? Je, roho yako umeipamba kama wewe ulivyojipamba nje? Kwa sababu roho kuipamba kwake ni kushiba neno la Mungu. Kuipamba roho ni kujaa neno la Mungu. Kuipamba roho ni kuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu. Kuipamba roho ni kuwa msikivu. Je, umejiandaaje? Maana wakati tusiozani ndio Bwana wa majeshi anarudi. Wakati ambao hatujajiandaa ndipo Bwana anarudi. Ataikuta roho yako katika hali gani? Atakuta maandalizi ya roho yakoje? Ataukuta mwili wako ukiwa wapi? Bora wale walikutwa Kariakoo, inawezekana walikuwa wanafanya biashara. Wengine wanakutwa kuchilas, amekaa kwenye kiti, mwili umechoka, roho ikasema Bwana, mkataba wangu umeishia hapa, mimi nachomoka. Limebaki lihouse ni pale. Roho na yenyewe inachomoka kama ilikuwa hujaongea nayo vizuri. Kuchomoka kwake kuna njia mbili kulingana na matendo. Kweli baba, kama kutakuwa kuna sinema kama tunavyosikia, kuna mali tutafikia tumwambie Mungu, hii usionyeshe, naijua. Si kila mtu anajua matendo yake. Kutafikia mahali umwambie Mungu, hii sinema usiionyeshe, kipengele hicho nakijua vizuri, sintataka hata mimi mwenyewe kukiona kwa sababu ya matendo mabaya ambayo nimeyatenda, matendo ya aibu sintataka kuyaona. Ni kwa nini ukae katika dhambi? Halo? Ni kwa nini tuwe watumwa wa dhambi? Ni kwa nini tuishi kuonea mwili aibu unaotusumbua? Ni kwa nini tusiamue tu kumtafuta Mungu? Kwa nini usiongee na roho yako? Kwa nini usiseme na roho yako kwamba kuanzia leo mimi roho, naomba tu usinisumbue sana. Nimeshajua makubaliano yangu mimi na wewe ni safari. Na kumbe safari hii hatubebi mabegi. Kumbe safari hii hatubebi ATM. Kumbe safari hii hatuendi na magari. Kumbe utaenda wewe roho jinsi ulivyo. Na mimi mwenyewe roho sijawahi kukuona una ukubwa kiasi gani. Huu mwili kumbe niachane nao. Acha nikusikilize wewe roho katika jina la Yesu. Haleluya. Msikilize Roho Mtakatifu. Isikie sauti ya rohoni yenye mafanikio na wewe. Usiusikilize mwili ambao hauna mafanikio na wewe. Hakuna mahali popote unaupeleka huu mwili. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui sana. Nilikosoma sana ili neno asubuhi, nikafungua kabatini, nikaangalia kabatini. Nikaona kuna nguo za kutosha. Nikaangalia hapo nikaona pamekaa vizuri. Nikaangalia jikoni napo pamekaa vizuri. Sawa, lazima tule. Ni kweli lazima tuvae. Ni kweli ukijisikia kupendeza lazima upendeze. Lakini uchunguze moyo wako. Uandae moyo wako. Utengeneze moyo wako kwa ajili ya kumlaki Kristo Yesu mawinguni. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Hayo ni ya kwako. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi.